Kwenye msimu wa usajili, msimu huu unaonekana kama ni wa moto sana kwa baadhi ya vilabu mbalimbali wakifanya maingizo mapya na kuondoa wachezaji ambao hawakudeserve kwa namna moja ama nyingine msimu uliopita. Twende kwa upande wako wa Simba, inaonekana mmeenda Mamelodi Sundowns, mmeenda kubeba wachezaji, mmeenda Singida Black Star. Jana tumeshuhudia bwana mdogo kiungo hatari matata kabisa, mtu ambaye anacheza eneo kubwa pana la uwanja, Daudi Chazi Semfuko akitangazwa kuwa mnyama.
Kwanza nipongeze uongozi wa Simba Sports Club kwa kile wanachokifanya. Pili nipende ni kutoa shukrani zangu za dhati na pongezi ni kubwa ni kwa benchi la ufundi kwa aina ya usajili viongozi wa Simba wanaofanya. Inaonekana dhahiri shahiri kabisa ni usajili ambao ni mapendekezo ni ya mwalimu, ni ya kocha direct, ni moja kwa moja, kwa sababu ukiangalia Simba kwa mara ya kwanza anathubutu ni kwenda ni kuchukua mchezaji ni Mamelodi Sundowns, na ikumbuke sio mara ya kwanza Simba kuchukua ni Mamelodi Sundowns. Tukumbuke alikuwepo Luis Jose Miquissone. Miquissone alikuwa ni mchezaji ambao anamilikiwa na Mamelodi Sundowns, ila Yudi Songo alikuwa ni kwa mkopo, na ndio maana hata Simba na wakati wanamfuata Miquissone walienda Mamelodi wakamalizana na Mamelodi na wakamchukua Miquissone. Kwa hiyo swala analolifanya Simba anarudia kile ambacho tayari alishawahi kukifanya. Inaonekana kabisa kwamba Simba na Mamelodi Sundowns ni partnership wazuri, ni watu ambao kwenye biashara ya mpira ni wanaelewana sana, ndio maana unaona Simba amekwenda kutoa ofa ni kwa beki, na bado kuna wachezaji wengine ni wawili. Kama makubaliano yakienda vizuri, ina maana Simba atakuwa na wachezaji watatu kutoka ni Mamelodi Sundowns. Kwa usajili huu inaonekana dhahiri shahiri kwamba ni mapendekezo ya mwalimu, ni wachezaji wanaosajiliwa kwa majina aliyoandika mwalimu. Ndio maana unaona Simba leo hii wanafanya usajili wako makini sana, usajili wa kutumia akili nyingi sana na kuhakikisha wanafanikisha kila matakwa aliyopendekeza mwalimu. Ndio maana unaona aina usajili ambao Simba anaofanya sasa hivi.
Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba na wadau wengine wanajiuliza kitendo cha kuvamia Mamelodi Sundowns, wanaenda kuchukua wachezaji, lakini wachezaji wale wote wanaenda kuwachukua ni kwa mkopo. Maana yake ni nini? Msimu unaokuja wale wachezaji wataondoka, wataanza kutengeneza tena timu upya kutoka kule kwenye wachezaji wa mkopo ambao wameondoka.
Unajua mchezaji anapotolewa ni kwa mkopo, hapa inabidi tuliweke sawa. Kwa sababu gani? Kunakuwa na mambo mengi hapa katikati yanayofanyika, kwa sababu mchezaji tayari ana mkataba. Kutolewa ni kwa mkopo ni kuna tofasiri nyingi sana. Anaweza akatolewa kwa mkopo kuonekana kwamba Mamelodi bado anamhitaji mchezaji wao, aende akakuze kiwango, ni kiwango ni kikirudi anapomhitaji wao, ni watachukua mchezaji wao, au aidha wanaona kwamba mchezaji tukimvunjia mkataba tutampa pesa nyingi kutokana na mkataba aliokuwepo, ili ni tusimlipe pesa nyingi, tufanyaje? Tumpeleke ni kwa mkopo. Mkopo wake utakapomalizika, basi atakuwa na maamuzi wapi anapokwenda. Kwa hiyo mchezaji ni kwenda ni kwa mkopo, haimaanishi ni kwamba labda anaweza akaondoka, ni kwa sababu ni katika makubaliano ya mchezaji ni baina ya klabu na klabu na mchezaji, na maana kuna option ya kuonekana kwamba okay, kuna kipengele sisi cha kumsajili moja kwa moja au aidha ni kuwarudishieni mchezaji wenu. Kwa mchezaji ni kutolewa ni kwa mkopo, kunakuwa na mambo mengi hapa katikati. Inawezekana Mamelodi bado anamhitaji mchezaji wao, au Mamelodi wameona kwamba mchezaji ana mkataba, hatuna plani ya kuendelea naye mwakani, tuna mpango wa kuachana naye, lakini tukimvunjia mkataba inatakiwa tumlipe ni pesa nyingi kutokana na mkataba uliokuwepo. Ili ni tusimlipe pesa, inabidi tumpeleke ni kwa mkopo. Akimaliza mkataba wake, basi yeye atakuwa na maamuzi wapi anapokwenda. Aidha ni klabu alirudi kwa anacheza ni kwa mkopo, imevutiwa na huduma yake, ni wamsajili ni moja kwa moja. Kwa hiyo swala la mchezaji ni kwenda ni kwa mkopo haimaanishi kwamba mwakani mtavunja ni tena timu, ndio mtaanza upya. Japokuwa mchezaji wa kuazima anakuwa sio wa kwako, lakini naamini viongozi wa Simba mpaka ni wanakwenda kumchukua mchezaji Mamelodi Sundowns ni kwa mkopo, ina maana tayari ni walishajua nini watakacho ni kwenda ni kukifanya msimu uliokwisha. Ni kwa sababu ukiangalia hata huyu beki ambaye aliokuja, ina maana yupo ni kwa mkopo, lakini mkataba wake na Mamelodi umebaki ni mfupi. Ukimwangalia hata ile namba 10 ambayo anahusishwa Maema, inaonekana amebakiza miezi 6 na Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo Mamelodi ameona kwamba tukimvunjia mkataba inabidi tumlipe ni miezi 6. Kwa nini miezi 6? Ni tusimpeleke sehemu kwa mkopo akamaliza miezi 6, baada hapo angalie maisha yake sehemu nyingine. Kwa hiyo naamini viongozi wa Simba wapo makini, wana ueledi mkubwa, na hili walishaliangalia kutokana na aina ya mwalimu Alikuwepo ni pale Simba, ni mwalimu ambaye anatengeneza timu sio ni kwa niaba ya future leo, anatengeneza timu ni kwa future ya baadaye. Kwa hiyo anajua nini atakachokwenda kukifanya nusu msimu na baada ya msimu ni kumalizika.
Simba Sports Club wameenda kuvamia Singida Black Star kwa makubaliano maalum baina ya mlezi wa Singida Black Star na rais wa heshima na rais wa klabu ya Simba Mohamed Dewji. Haya makubaliano yapo nyuma ya bracket, hayajulikani ni makubaliano gani,
Ukiangalia ukitafasiri ile barua ya Singida Black Star kwa kumwaga Sowah, inaonekana kabisa kwamba Sowah alikuwa si mchezaji wa Singida Black Star. Alikuwa yani, inaonekana kabisa Sowah mmiliki wake ni Mwigulu Nchemba. Kwa hiyo ili mfanye biashara lazima ukaongea na Mwigulu Nchemba, sio ukaongea na nani, na Singida Black Star, kwa sababu sio mmiliki wa Sowah. Kwa hiyo makubaliano binafsi ni baina ya mmiliki ni wa Sowah na bosi ni wa Simba Sports Club. Ina maana hapa katikati kuna biashara imefanyika. Hakuna makubaliano maalum kwa mchezaji ambao ni top player, yani
lakini wao wanasema ni bure.
of course lazima mtu yote atajaji atasema ni bure kutokana na aina ya status ya barua ambayo Singida ni waliposti ni kuleta ni public, kutokana kwamba ni makubaliano maalum. Tujiulize ni kwa akili ya kawaida, unakwenda ni kwenye mashindano makubwa, sawa, ni barani Afrika, una top player ambao nusu msimu amekupa plus magoli 13 ndani ya mechi 13, na maana kila mechi moja alikuwa na wastani wa kufunga goli moja kila baada ya dakika 85. So alikuwa na uhakika na wanaokutia mpira nyavuni. Unamwacha kwa makubaliano maalum wakati mbeleni una mashindano makubwa. Hilo binafsi mimi halijaniingia akilini, ila kuna biashara imefanyika baina ya Mohamed Dewji Mo na Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, ila kwa kuwa mchezaji sio wa Singida Black Star, ni wa Mwigulu Nchemba, ndio maana makubaliano ambayo yalikuwepo watu wawili yamewekwa kuwa confidential. Lakini ninavyojua mimi na kuzitambua, Simba ametoa takribani dola 400, sawa sawa takribani B moja na bilioni B moja na uchafu.
Lakini inaonekana Singida Black Star kama Singida, bosi wake ni Mwigulu Nchemba, sio timu ya halmashauri, sio timu ya mkoa. Ina maana halisi lazima bosi Mohamed Dewji Mo ilikuwa lazima ongee Mwigulu Nchemba, bosi wa timu, inatambulika hivyo hata kama akificha.
Mimi huwaga siongei kutokana na mitandao inavyosema. Ukiangalia barua ya Singida inasemaje? Inasema mlezi, haisemi bosi wa timu, inasema mlezi. Pale kuna majina mawili yametumika, inabidi nituweke sawa. Imetumika mlezi wa timu, imetumika na bosi wa timu. Haya ni majina mawili tofauti, kwamba mlezi ni mtu ambaye yupo kwa ajili ya kutoa misaada pindi timu inapokuwa imefanyaje, imekwama. Lakini unavyoambiwa bosi wa timu, ina maana yeye ndio kila kitu, na ndio maana hata barua ya Singida inakwambia kwamba mlezi wa Singida Black Star na bosi wa heshima wa Simba Sports Club. Ina maana inaonyesha kwamba huku kuna bosi na huku ni kuna mlezi. Kwa hiyo ina maana ni mlezi na bosi. Ina maana kama ni mlezi, yeye ndo anaamua nini afanye, kama alivyomtoa Faisal Feilasufi kumtoa Singida Black Star kuwapa Yanga ili Yanga Fei akaisaidia Yanga, ndicho alichonikifanya ni kwa Sowah. Ina maana Mwigulu Nchemba sio rahisi kumchukua mchezaji wake kumpeleka Simba Sports Club, na kama sio kumpeleka Yanga. Angekuwa na uhuru huo basi angeanza kumpeleka Faisal kuliko ni kumpeleka nani? Sowah. Sowah ni mchezaji ambaye ni top player bro. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kuna mastriker na wafungaji, sawa? Sowah ni mfungaji, sawa? Sowah ni mpambanaji, sawa? Sowah anajua ni kutengeneza nafasi, Sowah anajua kufunga. Kwa hiyo ni package ambayo imekamilika, yani full package. Full package hii unaitoa unampelekea mpinzani wako ambaye atakutana na watani wake wa jadi, bado atakutana na wewe mwenyewe Singida Black Star, uniambie eti amemtoa kwa msaada. Kwa mapenzi gani aliyokuwa nayo Mwigulu Nchemba kwa kumtoa top player Sowah kumpeleka Simba Sports Club? Ile mimi nalikataa abadan, ni biashara imetumika. Mwigulu Nchemba kavuta pesa yake ni kutoka ni kwa bosi wa heshima Mohamed Dewji Mo, na sisi tumemchukua Sowah, lakini sio kwa makubaliano maalum ya kusema tumepewa bure. Mwigulu Nchemba hana mapenzi yao kwa Simba Sports Club, nakataa. Ile ni business basi imefanyika.
Lakini Mwigulu huyu Mlikuwa mnamshambulia sana na barua ya sasa imeweka wazi, inaonekana moja kwa moja Mwigulu yeye ni mlezi wa wana, mlezi wa vilabu vyote Tanzania, kwa sababu inaonekana moja kwa moja ukifuatilia trending ya wachezaji wa Singida Black Star unaweza ukasema wapo nusu ya vilabu vyote Tanzania, kwa sababu wachezaji walio wengi sana, wengine wamewatoa kwa mkopo kwenda vilabu mbalimbali kutoka Singida Black Star.
Hilo mimi nalikataa kwa sababu gani? Ukiangalia ni kwamba ina maana ukisema kwamba nani ni Mwigulu Nchemba ni mlezi ni wawana, si ndio? Simba ameenda ni Mamelodi ni kuchukua nani ni fullback pale. Unataka nikuambia ni Mamelodi nani? Ni mlezi ni wawana. Ile ni biashara brother. Sijui umeelewa. Mwigulu amemleta mchezaji amemweka sokoni, mchezaji amejitangaza. Sijui umeelewa. Kilicho nilikuwa ni kinashindana pale ni ubavu wa pesa. Nani mwenye kisu kikali? Sijui umeelewa. Yanga sio kwamba walikuwa hawamhitaji Sowah, sio kweli, ila walikuwa ni walishazoea kwa sababu Singida Black Star sawa ni shamba la bibi, muda wote tutapopoa mawe tuchukue mazao yaliyokuwepo pale. Wakategemea hata Sowah pia tutampata kama tulivyompata Sowah. Viongozi wa Yanga wakasahau kwamba mpira sasa hivi ushakuwa ni biashara. Mtu anamtoa mchezaji ni taifa lingine kumleta taifa lingine, anampambania kwenye kila hali na mali, anataka faida yake irudi. Inarudije? Kama sio ni kufanya biashara ni ya mchezaji. Kwa Yanga walikuwa ni wameshakalili kwamba ule ni mwendo wa uwani, tutapiga mawe, tutaokota maembe, baada hapo tutakula. Ndivyo ni walivyohitaji ni kufanya kwa nani? Ni kwa Sowah. Lakini Mwigulu Nchemba amebadilika kuboresha kwamba mpira ni biashara. Amechukua CMG, amemuuzia Simba. Tukutane ligi kuu.
Shukrani sana.
Asante sana.